Katika makabila yetu wote tulotoka, kila kabila hapo lina madhabahu yake. Sasa madhabahu nyingine zimeandaliwa, hazikujengwa kama tulivyoijenga hivi. Nyingine zimechaguliwa na ya makabila. Kuna watu wanaabudu, wanafanya ibada zao na wanatoa sadaka zao kwenye mito mikubwa. Kuna watu wanafanya ibada zao na kutoa sadaka zao kwenye miti mikubwa. Zile madhabahu hiyo. Ndio maana hata mkitaka kwenda kukata ule mti, unaambiwa mkate huu mti au ukati huu mkate ukati. Kwa nini? Madhabahu ya watu. Na mkitaka kwenda kuikata wanasema lazima muandae sadaka fulani tutoe ili hii miungu hapa ikubali kukata huu mti. Na sifa kukata huu mti ni madhabahu imejengwa, yani imekubalika kwenye ile familia, kwenye ile jamii. Ni madhabahu yao. Kuna watu madhabahu zao ni makaburi. Yaani wao lazima wakafanye ibada katika makaburi. Ndio madhabahu yao. Na kumbukeni kwamba wakati wote ibada ikienda kufanywa maeneo haya haifanywi bure, lazima wametoa, wamebeba sadaka. Wamebeba mbuzi wao, mwingine atabeba mbuzi, mwingine atabeba kuku, mwingine atabeba, wanaenda kupeleka, au la sivyo wanabeba ng'ombe, kwamba tunatoa sadaka ya ng'ombe mmoja tunaenda kumchinja kama sadaka katika madhabahu yake. Kwa hiyo wanampeleka pale, na ndipo sasa pale wana activate mioyo ya watu wote wa ile familia. Ndio maana wakienda kufanya kile kitu wanataja majina ya ukoo wao. Maanake ile miungu, ile madhabahu ifuatilie popote alipo huyo mtu, popote alipo na popote ulipo utafuatwa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu imeshiba. Madhabahu ikishiba inafuatilia, na madhabahu isiposhiba inafuatilia pia kwa uharibifu. Ina mambo mawili. Ikishiba inakufuatilia. Kama ni madhabahu ya Mungu wa kweli, ikishiba inakufuatilia kwa baraka. Kama ni madhabahu ya uongo, ikishiba inakufuatilia kwa baraka, na pia isiposhiba inakufuatilia kwa uharibifu. Ndio unasikia, unajua una shida, okay. Hii shida nenda kafanye matambiko. Katoe sadaka kwenye nani, hii shida itaisha. Waganga wanawaambia. Sasa zile madhabahu zile ndio zinawaunganisha ninyi nyote katika familia yenu, katika ukoo wenu. Yaani mfano mimi ni Kuswa. Kwa hiyo akina Kuswa wote wanaunganishwa kwenye madhabahu hii moja. Yaani madhabahu inachukua roho zenu zote zinakaa kwenye ile madhabahu manake. Yaani roho zenu zote, maana uzima wenu wote unakaa kwenye ile madhabahu. Ndio maana wakitamka kifo mtakufa. Na ndio maana yaani inakufa kwa sababu ile ni jambo la kiroho sana. Kwa hiyo zote zinakaa pale. Kwa hiyo wanapomwaga damu, wanapochinja mnyama wakamwaga ile damu, wanazifufua, yaani wanazifanya roho zile ziwe mbichi. Si zinakauka, zinakaa, ile sadaka inapoisha zinakauka. Kwa hiyo wanapochinja mnyama wanamwaga zile ndani, manake wanazifanya zile roho ziwe mbichi, wanaziunganisha kwa ile damu ya yule mnyama, kwa sababu ile damu inapotoka si inatapakaa pale madhabahuni, manake kunakuwa na muunganiko kati ya roho moja na nyingine kutokana na ile damu. Kwa hiyo ndio maana wanatamka pale, si mwafuatilie, sio wakina Kuswa wote mwalinde. Hizi roho haziwezi kulinda. Sisi sote tunaoabudu hapa, sisi sote tunaoabudu hapa, sote tunaoabudu hapa, roho zetu zinaunganishwa katika eneo moja hapa. Inawezekana mlikuwa mjui, uhai wenu unashikiliwa hapa. Nikueleze kitu kimoja hapo tu. Hapa patakapokuwa hapaeleweki, na wewe utaka ueleweke. Narudia tena, madhabahu hii itakapokuwa haieleweki, ninyi nyote mtakuwa hamueleweki. Kwa nini? Kwa sababu uhai wenu, maisha yenu, mafanikio yenu yanaunganishwa katika madhabahu hii. Ndio kusudi la madhabahu kuwepo, linaunganisha uhai wa hao wanaoabudu, sababu hapa ndipo Mungu wao anapokuja. Kwa hiyo mioyo yao yote Imeunganishwa kwa, na ndio maana lazima ujue, kwa sababu hata kwenye Biblia katika kitabu cha Matendo imeandika watu wakaabudu, kanisa limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo unapoabudu Mungu asiyejulikana, maana yake hata wewe utakaa ujulikane, maana maisha yako yatakayojulikana itakuwa ni vagrant, zigzag. Na ndio maana kama kuna kitu cha kutunza, kama kuna kitu cha kutunza wapendwa, ni madhabahu, kwa sababu ndio ambao uhai wenu unaenda unafanya maisha yenu yabarikiwe au vipi? Madhabahu. Ndio maana sisi kama viongozi wa kiroho tunawaambia kwamba usiende kila mahali. Tunamaanisha nini? Sababu hiyo tunajua hivyo. Unapokwenda kama si penyewe, unakuwa umejiunganisha kwenye madhabahu ambayo itakutesa maisha yako yote. Kwa hiyo hii ndio ambayo inaunganisha. Sasa unapotoa sadaka yako, tunapoleta sadaka madhabahuni kwa Bwana, maana yake nini? Maana yake tunaichachua hii madhabahu iweze kutupa chakula, iweze kutulisha, iweze kutuponya. Msitegemee kuna siku mtaona wingu linatembea, uponyaji unatembea, miujiza inatembea kama pale ile paka. Hamna. Hata mtumishi ajipinde vipi kuwaombea, hamtakaa mpokee uponyaji, kwa sababu kinachotoa uponyaji ni madhabahu ya Bwana ambayo mtumishi anatumika juu yake. Kwa hiyo isipokuwa imeshiba, yaani mtashangaa mnatembea katika matatizo, hata mwekewe mikono hamna vitu vinaenda. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu kavu, haijashiba, kwa hiyo haijachachuka, kwa hiyo haiwezi kumpa nguvu ya mtumishi wa Mungu afanye kazi. Napoleta sadaka hapa, maana yake nini? Zile roho zenu sasa mnazifanya ziweze kuwa hai, yani zinatoka katika ukaufu zinakuwa hai. Tuko pamoja? Kwa hiyo madhabahu sio kitu kidogo, ni mahali ambapo kuna maagano na watu ambao wamejiweka nafsi zao, wameweka uhai wao katika madhabahu. Chakula cha hapa sio maombi, chakula cha hapa sio ugali, chakula cha hapa sio neno, chakula cha hapa ni sadaka. Ndio inakula mwili wako, unakula ugali, unakula su wali, su nini, roho yako inakula neno, lakini madhabahu ya Bwana inakula sadaka. Na ukishamaliza kujilisha, jilisha unavyoweza. Ukimaliza lisha madhabahu ya Bwana. Utaona utaendelea kuwa hai, utaendelea kuwa mwenye mvuto, utaendelea kuwa mtu mwenye nguvu, unatembea na Mungu wakati wote, kwa sababu tayari ushajiconnect na Mungu wako. Kwa hiyo kadri tunapofanya kule, wanapofanya kule, wanasababisha ile roho inakufuatilia mpaka wewe. Inakufuatilia kiasi unashangaa mambo yanaenda yamestaka. Nini tena? Watu tuliombewa, watu tulibarikiwa, kwa sababu tayari kule watu walishatoa sadaka. Washajikabidhi kule, washakabidhi. Sasa fikiria zile madhabahu kuna miungu iliyokufa, yani watu walikufa, mizimu inakufuatilia, kwa sababu mizimu ni roho ya kipepo inayotumia roho ya wale waliotangulia. Mtu yote ambaye ametangulia, ambaye hakuwa na Kristo, mizimu ina uwezo wa kuchukua roho yake na kuitumia kutembea nayo huko. Sasa nimemuona. Sasa ile sio roho ya sio mtu, bali ni roho ya kipepo imevaa sura ya yule mtu, kwa hiyo inakutumia. Mtu aliyekufa ukawa unamuota ambaye alikuwa ameokoka, angalia ujumbe anaokuja nao, ndio utajua ni roho ipi inayotenda kazi. Sio tu kwamba ukisikia mtu aliyekufa anayekuja kwako maana yake roho ya mauti au roho ya au mizimu. Lazima uwe makini. Sasa kuna watu wamekrebisha, unafikiri kwamba kwa sababu mtu alishakufa, mlokole amekufa, anakuja, nimeona kwa nini amekuja? Hey,